فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kama mwanamume hapendi kusali msikitini, anasali nyumbani hadi sala anayotaka mwenyewe. Je, mwanamke akimdai talaka kwa tabia hiyo aliyonayo inasihi kwa sheria za Kiislamu? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba sala ya faridha kwa mwanamume ni wajibu kusali msikitini. Hiyo ndio kauli ambayo inategemewa katika fatwa na maulama wetu kwamba kusali msikitini ni fardhi aini kwa sala ya faridha kwa mwanamume, inamlazim kwenda kusali msikitini. Lakini ikiwa mwanamume amekuwa ni mvivu, hendi msikitini, basi mwanamke, yani mkewe, asikimbilie kudai talaka. Ni muhimu sana kujitahidi yeye kumnasihi mumewe na kumsemesha kwa busara ili kujaribu kumrekebisha aweze kujua umuhimu wa sala ya jamaa, na ikiwa ataweza yeye kumuongoa, basi bila shaka ujira wake utakuwa mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, na pamoja na hayo atakuwa amenufaika kubaki na mumewe, hususan ikiwa hana tabia nyingine mbaya kuliko hii au zaidi ya hii. Bila shaka hili ni kosa, lakini ni kosa lake mwenyewe. Kama yeye haudhiki kutokana na tabia zake, basi hili anaweza kulistahimilia ikiwa anataraji kwamba huyu mume kama atasema naye au atapata kumsemesha, hasa baadaye akajirekebisha na akawa miongoni mwa wanaohifadhi sala za jamaa. Kwa sababu kukimbilia kudai talaka kwa kila kosa, basi kunaweza kukamweka mwanamke pale pabaya, kwa sababu atashindwa kukaa sio na mume huyu tu, bali hata na mume mwingine. Na leo kama tunavyojua, yani talaka zimekuwa nyingi kuliko hata hali iliyokuwa katika siku za nyuma, kiasi kwamba inapendelewa mwanamke ajaribu kadri ya uwezo wake kumrekebisha mumewe kwa namna ya kumsemesha, kumtafutia watu kumsemesha, kumletea mawaidha ikiwa ya kusikia au ya kusoma, na kwa busara na utaratibu, na kumuonesha mapenzi na kwamba yeye anamtakia maslaha, anamtakia mema, na sio kwa njia ya kumdogosha na kumuonesha kwamba yeye hajui. Kwa hivyo amwambie kwa maneno ya utaratibu na mazuri na kumuonesha mapenzi ili aathirike huyu mume aweze kurudi katika haki, na bila shaka hilo litakuwa linampatia yeye thawabu nyingi za kumuongoa mumewe na pamoja na kunufaika yeye kubakia ndoa yake na huyo mume. Ama ikiwa njia zote hazikufaa na ikiwa yeye mwanamke anahifadhi wajibu zake zote, sijikuwa na yeye vile vile kuna mangapi ya wajibu hayafanyi, halafu anakimbilia kudai talaka kwa sababu mume haendi kusali jamaa. Lakini kama yeye kweli ni mwanamke yupo katika istikama na wajibu zake zote anazifanya na yeye anazitekeleza kwa kadri ya uwezo wake, basi katika hali kama hiyo inaweza kasemekana kwamba yeye kweli ni tofauti na huyu mume. Huyu mume si kufu kwake kwa sababu yeye ni mcha Mungu wakati mumewe si mcha Mungu, na kwa hivyo anaweza kudai talaka katika hali kama hii akishindwa kabisa kumrekebisha. Ama ikiwa yeye mwenyewe kuna mangapi ya wajibu hawezi kutekeleza au hachukui himma ya kuitekeleza, basi itakuwa ni sawa na mumewe. Kwa nini akimbilie kudai talaka? Asijaribu kujirekebisha yeye na vile vile kumrekebisha mumewe. Wallahu almuwaffiqu lilkhair wa huwa a'lamu ahkam.